Sekondari Makita ilipokea fedha kiasi cha shilingi milioni 40 kutoka serikali kuu tarehe 6 mwezi wa 10 2022 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa. Fedha hizi ni za ruzuku kutoka serikali kuu. Mpaka kufikia leo tarehe 30 mwezi wa kwanza 2023 mradi umekamilika na upo tayari kwa ajili ya matumizi.
Mwaka huu mwezi wa pili tarehe 5 Chama cha Mapinduzi kitatimiza miaka 46. Ni umri wa mtu mzima, na kwa utu uzima wa Chama cha Mapinduzi tumefanya mambo mengi sana kwenye sekta mbalimbali zikiwepo na elimu. Leo Mama Samia anajenga madarasa kwa 100%, fedha zinatolewa na serikali. Makofi kwake. Wakati tunaanzisha sekondari ya Makita, majengo yale ya zamani, michango tulikuwa nachangisha wananchi na wazazi. Jengo moja lilikuwa natumia mwaka mmoja mpaka miaka miwili au zaidi. Nguvu zilitumika za wananchi zaidi, serikali ikaongeza. Leo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan inaleta fedha 100%. Leo tumepata milioni 40 ya ujenzi wa madarasa mawili. Leo yamependeza, hajapendeza? Meza zimetengenezwa, viti vimetengenezwa. Kazi kubwa ni ya kwetu kuyatunza majengo haya, kutunza miundombinu ya viti na meza. Kinachonitia matumaini mimi na wenzangu ni pale tulipopata taarifa ya wanafunzi walioripoti kidato cha kwanza. Mpaka sasa shule yenu ya Makita wamebakiza wanafunzi 12 kati ya wanafunzi 232. Jipigieni makofi.